Wa Bongo Headlines tuko Makumbusho na hapa utakutana na wanamichezo. Huyu ni Baraka Yanga. Baraka, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko fresh kabisa.
Hatuchoki kuwatesa. 31.
Choki kuwatesa 31 5 alafu kombe la NBC. Maana yake sisi kuwatesa, kuwakera, kuwanyima raha, hiyo ni jadi yetu, hiyo ni furaha yetu, hiyo ni hamu yetu, na ndio muendelezo wa huu mwezi wote. Unajua kama alivyosema msemaji wangu Ahmed
Ahmed tena.
Ali Kamwe, hawa jamaa bora wangeikubali tarehe 8, saa hizo wangekuwa washasahau, lakini tatizo ni juzi, kwa hiyo ya moto. Kwa hiyo tunaenda kwenye ile mapumziko tukiwa na kero tu, yani kero bado za moto, kidonda bado kibichi, yani mshono haujakauka, haujafunga vizuri. Kwa hiyo na hii 31 mara ya 31 nachukua kombe la NBC kama bingwa wa muda wote Tanzania bara, lakini pia nimempiga mara 5 mfululizo. Mara ya 5 mfululizo, yani katika sheria zile za kidabidabi zile za kiutani utani zile za utani wa jadi, inabidi ndugu yangu timu ivunjwe ijengwe tena upya. Ukipigwa mara 5 mfululizo na mtani, timu vunja, ajenga tena upya, tafuta viongozi tena upya, ikiwezekana njoo huku mtaani, tafuta vijana wapeleke pale Simba wakaweze kuwa wachezaji wa Simba. Lakini pia kuna wazee wazee humu na watu wa makamo makamo na vijana wenye uweledi, watafute wakawe viongozi pale Simba. Sisi wakati tunafanya mabadiliko walikuwa wanatushangaa, wanasema sisi tushapita huko. Lakini sasa hivi timu nzima kuanzia mashabiki wao, viongozi, wanachama wote, wachezaji wanahitaji mabadiliko. Yani wanahitaji kuvunja ile structure ya uongozi wa Simba. Kwa hiyo sisi tulishatoka huko na tuliona kwamba huko ni mambo ya zamani, ni mambo ya kale, inabidi tuje kisasa. Engineer Hersi Said chini ya mheshimiwa to be. Ajua engineer ni mheshimiwa to be. Tushachukua Kigamboni huko, tumechukua fomu. Na kule Zanzibar pia tumechukua fomu ya ubunge. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inaongozwa na wabunge wabunge. Yaani ni timu ya wabunge wabunge to be. Kwa hiyo jamani, sisi kama wana Yanga tunafurahi na tunasema jamani, hii ni miaka yetu ya wabunge sisi. Furaha sisi. Makombe 4 mfululizo sisi. Mara 31 ubingwa wa ligi kuu sisi. Kumfunga mara 5 mfululizo sisi. Kumnyima raha mtani sisi. Yaani unaambia ni raha juu ya raha Yanga sasa hivi.
Bwana Baraka, nataka fakti zako sasa kwenye hili. Kwani upande wa pili wanamtupia lawama Mangungu. Wewe ukiangalia kama mwanamichezo, Mangungu anastahili kutupiwa lawama hizo?
Unajua mara kadhaa nikiwa nasema na mara nyingi sana nimekuwa nikisema kwamba Simba wanakosa watu wenye umakini, kuanzia mashabiki zao, kuanzia watu wanaoizungumzia Simba, washauri wao, baadhi ya viongozi na viongozi wao kwa ujumla. Wengi sana nadhani kama sio shule imewapitia mbali, basi nadhani ile akili ya kuzaliwa pia kidogo tumewazidi sana Young Africans, kwa sababu Mangungu sioni kama ndio mtu wa kumpigia kelele wao Simba Sports Club. Wanabidi wapigie kelele mfumo wao, structure yao ya uongozi. Hivi wewe Simba uongozi wao unauelewa? Wewe kama wewe nakuuliza, yani uongozi wa Simba unauelewa?
Za mimi.
Yani mwenyekiti sijui wa heshima, sijui, yani mimi sielewi, rais wa heshima, sijui mwenyekiti wa klabu, mara yani havieleweki vitu, havieleweki. Hajulikani nani ni nani, nani ni nani. Sijui umeelewa? Kwa sisi tunawashauri wana Simba, sawa? Waingie katika mabadiliko, mfumo wa mabadiliko, waje waombe kwa Young Africans, wakae chini na Engineer Hersi Said kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na mwenye rais wa Young Africans, awaeleze, awaelekeze, awape notes za mabadiliko, wachukue, wajifunze kutoka kwa Young Africans. Bila hivyo tutaendelea kuwashenyeta mpaka tuwashenyete tena. Hata Mangungu waondoke, Mangungu wabaki, sisi tutaendelea kuwatesa, kuwatesa, kuwatesa tena. Na ndio maana nasema hatuchoki kuwatesa, kwa sababu wao wenyewe wanaendelea kufuga mazingira hatarishi yanayotunufaisha sisi Young Africans. Timu yao haieleweki, yani haieleweki.
Kuanzia uongozi, kuanzia wachezaji, kuanzia mashabiki wao. Yani hawaeleweki. Yani hawaeleweki kabisa, hawaeleweki. Leo tunacheza, kesho hatuchezi, kesho tunasusa, kesho hatusisusi. Sijui umeelewa? Yani ni timu ambayo inakosa misimamo. Sijui umeelewa kwamba uongozi kwanza ni shida, uongozi wote kwa ujumla. Kwa mkimnyoshea tu mzee Mangungu, sio Mangungu peke yake, uongozi wa Simba una watu wengi pale. Kuna vitu vingi pale, kuna madudu mengi pale, inabidi yatomolewe. Ile timu mpaka leo 10% kwa wachezaji zipo. Ile timu mpaka leo kuna baadhi ya wachezaji wanasajiliwa na watu. Ile timu mpaka leo pale wachezaji mishahara yao haieleweki eleweki, inatolewa vipi, inaenda wapi, posho zao hazieleweki, zinatolewa vipi, zinatolewa kwa wakati gani? Yani mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Mimi sitaki kuwasema, hebu niachie habari zao, hebu tuache kabisa habari zao, kwa sababu hawa hawaambiliki, sikio la kufa. Simba ni sikio la kufa, sikiliza hii, hawa ni sikio la kufa, hawaambiliki, hawashauriki, hawa ni Mabala the Farmer. Mr. Never Listen, Mr. Never Told, ndio hawa Mabala the Farmer. Simba ni Mabala the Farmer kabisa, watupu, hawaambiliki, hawasikiki. Kwa waacheni wenyewe waende hivyo hivyo, waende timu yao hivyo hivyo, kindunduka kindunduka, kimamkumbe mamkumbe, kamkumbe kamkumbe, waende hivyo hivyo. Sisi hebu turudini kwenye Young Africans, timu ambayo unaweza ukaizungumzia, timu ambayo unaweza kuweka sikio lako ukasikiliza shabiki wa Yanga anaongea, ukaweza kumsikiliza msemaji wa Yanga anaongea, ukaweza kusikiliza kiongozi wa Young Africans anaongea, ukaweza kusikiliza mwekezaji wa Young Africans anaongea. Yaani angalia Yanga, vitu vimekaa vimenyooka, very systematic, very professional. Hawa hivyo vitu wanavikosa na ndio vitu vinavyowatesa, na sisi tutaendelea kuwatesa kweli, yani tutawatesa kweli. Yaani Manara anawaambia misimu 10, mimi nawaambia wasipokaa sawa hata misimu 20 sisi tutawatesa.
Ashamaliza chuo.
Nakwambia sababu sasa hivi mtoto kamaliza form 4.
Sasa hivi kamaliza form 4.
Hawalijui kombe. Mtoto anataka kwenda advance, ataenda advance kombe walijui. Tutaenda chuo miaka 3 kama sio 5 ya udaktari hawalijui kombe.
Baraka bwana, Young Africans mnaelekea kwenye mchezo wenu sasa wa kombe la CRDB Federation Cup, mchezo wa FA wa finali na Singida Black Stars. Kwako mchezo huo unahisi utakuwa ni wa namna gani? Tutarajia ushindani mkubwa kwenye finali?
Kwanza mimi nafurahi sana kuona kwamba mechi hii tunaenda badala ya kutoka katika mafujo fujo, heka heka, mipira mipira ya ajabu ajabu, watu wanashuhudia watu wasiokuwa na viwango uwanjani wanapewa majina makubwa, wanasifiwa sifiwa ovyo ovyo. Sasa tunaenda baada ya ligi imeisha, kumetulia. Sio shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Azamu, wa Namungo, wa Singida, wa wapi, wanaenda kutulia kwenda kushuhudia sasa wanaojua mpira. Timu hii ligi yetu, timu ambazo zinaweza kudeserve kukaa kwenye nafasi tatu za juu ni Young Africans, sawa? Kwa current form nazungumzia, sio kwa mzungumzie mambo yenu ya kukariri. Current form ni Young Africans, Singida Big Stars, Azam, Singida Black Stars, ndio, na Azam FC. Hizo ndio timu ambazo ukiziona mwenyewe unajua kabisa hapa kuna wachezaji, hapa kuna uendeshaji mzuri, hapa kuna uwekezaji ulionyooka. Sio, umeelewa? Sasa tunaenda kukutana kati ya Azam na Yanga Sports Club. Tunaenda kukutana wanaotusema sisi ni ndugu. Sawa, sisi hatuna noma, si kila mtu ndugu yetu. Kwa sababu kama sisi Singida ndugu yetu, watuambie kwa sababu gani? Kama sababu ni kumfunga, sisi Simba ndo ndugu yetu, basi ni pacha wetu, maana namfunga kuliko timu yoyote katika nchi hii. Si umeelewa? Kwa tunaenda kukutana Singida na Yanga, timu ambazo zina uwezo ambao unaona kabisa, yani huyu Singida anajaribu kuonesha kwamba ana uwezo kidogo wa kupambana na Young Africans, lakini Young Africans ana uwezo mkubwa, sio umeelewa, wa kuonesha kwamba Singida una vitu vya kujifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo tucheze mpira, tuwafurahishe Watanzania, waone burudani ya soka. Sawa? Unakuta kuna kina Jonathan Sowah, unakutana na au ku Prince Dube Mutamba lile. Huku kuna kina Arthur Bada, huku kuna kina Pacome Zouzoua. Huku kuna yule Kena, sijui Kena sijui nani yule. Huku kuna kina Lydia Ucho. Yaani unaona timu zina watu, yani watu fulani hivi ambao wanakushawishi uangalie. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia moja ya fainali nzuri kabisa, lakini pia cha kujazia, hiyo fainali itakuwa imebeba ladha ya mpira wa Tanzania. Ndio itaenda kuonesha mpira wa Tanzania ni upi, ladha halisi ya mpira wa Tanzania, badala ile ya Yanga na Na Azam FC, hapana, usinitajie dabi. Yanga na Azam kwa sababu ndio kuna laza, lakini tunashuhudia laza nyingine kutoka Yanga na Singida ambayo inaenda kurudisha furaha, inaenda kumtuliza, inaenda kumliwaza rais wetu wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi kwa yale aliyomkuta ile mechi ya Berkane, kuaibishwa na kudhalilika ndani ya kiwanja chake pendwa na ardhi yake ya Tanzania. Sasa sisi Watanzania, sisi wa Tanzania bara tunajumuika wote. Wanayanga tumekubaliana, hii nakupa hii. Tumekubaliana Yanga influencers wote, mashabiki wakubwa wa Young Africans. Sawa, kesho na boti ya saa 3 Mungu ajalie hapo inshallah, tutakusanyana na mashabiki wa Yanga wanaotoka Tanzania bara kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuona burudani ya soka kati ya Singida Big Star, Black Stars na Young Africans. Timu ambazo zote zina viongozi ambao wana umakini, wanaweza kuziongoza timu na wanaweza kuziwekeza timu kwa kusajili wachezaji wazuri. Sio, umeelewa? Kwa tunaenda kushuhudia moja ya mechi nzuri nzuri nzuri. Binafsi isingekuwa chokochoko za huyu kadadau ya Viola, mimi ningemwacha tu Singida achukue ndoo. Lakini kwa sababu nataka nimuoneshe huyu Ndunduka, huyu Aviola, kwamba we msimu mimi nakuchukulia kila kitu kwenye ardhi ya Tanzania na kuonesha ukubwa wangu, naenda kulichukua na kombe hilo tarehe 29 pale viwanja vya Amani Zanzibar.
Kwani zile pesa mmeshalipwa?
Pesa za CRDB. Uzuri ni kwamba iko hivi, Young Africans tulilitoa lile kwa jamii, na Ali Kamwe aliongea juzi kwenye press vizuri. Tulilitoa lile kwa jamii ili wajue nini kinaendelea kati yetu sisi na TFF na bodi ya ligi, kwa sababu pesa ilishafika kwa bodi ya ligi na TFF, lakini kufika kwa Young Africans ndio ikawa kuna shida. Kwa hiyo shida yetu sisi haikuwa CRDB. CRDB hatuna shida nao, kumbe wanatoaga mzigo bana. Yaani kumbe mzigo wanautoa vizuri na unawafikia kabisa. Lakini sasa kuwafikia walengwa ndio shida, kulionekana kuna changamoto katikati. Baada ya kupiga mabomu, baada ya kufanya utetezi, baada ya kufanya mapambano ya kukomboa mpira wa Tanzania, tukaona kwamba kuna mambo yamebadilika. Hivyo tumeachia sasa taasisi ziendelee kuongea, kuwasiliana kwenyewe, kwa sababu tayari tulishaanza kuliweka sawa. Sisi tutaenda kucheza mechi ya tarehe 29 bila shaka yoyote, bila hofu yoyote, kwa sababu mambo yanaendelea vizuri huku chini ya pazia.
Baraka, tukiweka kwenye mizani mchezo wa mwisho wa NBC Premier League ule wa Kipolo mliocheza na wekundu wa Msimbazi, tukiweka kwenye mzani huo mchezo ulikuwa wa maamuzi na mchezo wa fainali wa kombe la CRDB nao ni wa maamuzi pia. Tukijaribu kuipima kwenye mzani, tutarajie mchezo gani utakuwa ni mzuri zaidi kuliko ule tushauona, lakini huu wa CRDB vipi? Unaweza ukawa na ushindani kuliko ule?
Kiukweli nataka niseme ukweli, unajua sisi ni watu wa mpira, ni watu wa soka. Mechi yetu kati ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa dabi, ilikuwa moja ya dabi nzuri pia kiukweli. Ni dabi ambayo watu tulishuhudia mpira mzuri. Makocha walijaribu kuonesha mbinu tofauti tofauti. Kifano kama kocha wa Young Africans alijaribu kuwashangaza watu kuanza na viungo watatu katikati, lakini pia wing zake zote zilikuwa na asili ya viungo, kwa tulikuwa na viungo watano. Kama ulituona na striker mmoja na mabeki wanne, si umeelewa? Kwa hiyo tulishuhudia ufundi kutoka kwa makocha wetu wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo tukawa na mechi nzuri, lakini timu bora, timu iliyojiandaa vizuri, timu ya wachezaji top quality waliweza kuonesha utofauti wao na tukapata matokeo. Tunaenda kushuhudia mechi kati ya Singida Big Black Stars na Young Africans. The same, ni timu ambazo zina makocha wazuri, ni timu ambazo zina uwekezaji mzuri, ni timu ambazo zina wachezaji wazuri. Tofauti ya mechi ya Singida na Yanga na mechi ya Singida ya Yanga na Simba. Yanga na Simba ilikuwa ni moja, ni dabi, ni mechi ya dabi, mechi ni kubwa ambayo ina heshima kubwa. Lakini ni kati ya mechi ambayo timu yenye wachezaji wazuri, yenye quality nzuri na timu ambayo wachezaji wake hawana quality nzuri, lakini wana jina kubwa. Lakini tunaenda kucheza na timu leo ya tarehe 29 ya Singida Big Black Stars ambayo ni timu ambayo haina jina kubwa ila ina wachezaji wenye quality kubwa kuliko wa Mandunduka. Kwa tunaenda kushuhudia mpira mzuri ambao watu wote watatulia na watafurahia kuuangalia. Sijui umeelewa kwamba huendi ukasema huyu anaenda kushinda tu. Yaani sijui unanielewa. Unajua kuna dabi wanasemaga itabiriki kwa sababu tu ya mambo yao ya nje ya uwanja. Lakini mechi ya Simba na Yanga kwa fomu ya Yanga sasa hivi na wachezaji alikuwa nao, unaona kabisa Yanga Simba anapigwa. Sijui umeelewa. Lakini mechi ya kesho tunaona kabisa sasa hapa Yanga ipo kwenye form, huyu jamaa naye ana wachezaji wazuri. Ngoja tuone nani anashinda. Lakini sisi kama Young Africans tunaamini tumejiandaa vizuri, tuna timu nzuri, lakini pia tuna uwekezaji mzuri, viongozi wazuri. Tunaenda kupata matokeo bila shaka yote, bila shida yoyote. Tunaenda kuchukua kombe la 5 mfululizo tukiwa tumeanza na Toyota, Ngao ya Jamii, Muungano, NBC, tunaenda kumaliza na CRDB. Makombe matano tunachukua msimu huu, tumemfunga mara 5 mfululizo, tumeshinda. Sawa? Kombe la 4 la ligi kuu mara 4 mfululizo, na ni mara 31 Young Africans yanachukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo itoshe kusema Yanga ni lidude likubwa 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 sana ambalo halielezeki. Yaani ukiwa mshabiki wa Yanga sasa hivi unajikuta tu kilo zinaongezeka, unajikuta tu unapendwa, yani unajikuta tu unapendeza, yani unapoa, unajikuta tu Mungu anakubariki bariki, yani vitu vinaenda, unajikuta tu wale maadui zako wale wanaendelea kuteseka. Umeelewa? Sisi yani bwana, Yanga kwa sasa hivi ni raha zimetawala. Jana tumekula supu ya ngamia. Supu ya ngamia. Unajua kwa nini tumekula supu ya ngamia? Watu wengi hamjui kwa nini tumechinja ngamia. Kwa nini tumechinja ngamia nikuuliza, unajua?
Mtaani bwana, kelele zinasikika kwamba kuna mambo yenu pia mlikuwa mnayafanya kwenye ile supu ya ngamia. Ni kama matambiko fulani hivi.
Ndio shida zenu, akili zenu badala ya kuwekeza. Yaani hao ni mashabiki wa Simba na viongozi wao. Badala wawekeze kusajili, kufanya scouting, kuendelea kujenga timu yao, wanawaza mambo ya nje ya uwanja, na ndio maana watafungwa mpaka wafungwe tena. Ndio maana mimi nimetoa t-shirt hii na maana hii itavaliwa msimu mzima. Hatuchoki kuwatesa, tutawatesa mpaka tuwatese. Akili zao, mindset yao ni ndogo sana. Umeelewa? Sisi tumeenda kuchinja ngamia kwa sababu Ahmed Ally aliingia na ngamia Simba Day. Sasa yule ngamia yule alisababisha wakakosa makombe yote, wakakosa chochote msimu huu. Yule ngamia tunamla nyama, ndo tulichokifanya sisi Young Africans. Yanga kila tunachokifanya huwa kina maana.
Shukrani sana Baraka, kila la heri kwenye safari ya kwenda Zanzibar.
Asante sana. Tukutane kesho mwananchi, tukutane kesho saa 3 boti ya pale pale bandarini pale. Tunakutana pale, tunaondoka mashabiki wote wa Young Africans kuelekea Zanzibar saa 3. Uje saa 2:30, saa 2 pale tutakuwepo kwenye boti, yani kwa kama ni yachi. Tunakuwa ni bata kwenye ile boti, yani washabiki wa Yanga tumejaa wengi sana, tunaenda Zanzibar.
Shukrani sana.
Asante sana.